Ebane pula, ebane mambo vipi? Naitwa Alex ally 26 number kutoka Henry Media. Ebane behind the camera niko na makamu OG, mshikaji wangu wa nguvu sana. Big up sana kwake. Ebane asante mingi kwa wewe mwenye umesha subscribe channel yangu na unazidi kunifuatilia kwenye Henry Media. Unyama unakuwa ni mwingi sana hapa katikati. Aso, ebane siku ya leo niko na mshikaji fulani dogo dogo ambaye ametoka Grand Music au Kirui Bisoshi. Day ya leo tunapiga naye story nyingi sana hapa kwetu. Kuwa tayari. Ebane just round afu urudi tena. Tunakuwa na wewe hapa hapa kwenye Henry Media. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Asante.
Mi sina mbongo la mkeka wa kulalia, mi bado mdogo, sina hata mzazi wa kumlilia. Na ule usiku ukifika naogesha watoto, shida na ziki kila kukicha, maneno changamoto, baba na mama waliniacha mi bado kichanga. Naishi kwa mama mkubwa na masharti kama mganga. Mi mwenzenu vyombo naosha, kupika na pika, mi mwenzenu maji nateka, kufua nafua. Yes, thanks.
Vipi hali?
Safi.
Mzima kabisa.
Mzima.
Bana, labda watazamaji wangetaka kusikia jina lako, sijui unaitwa nani?
Yes, kwa majina naitwa Janja Nesto, aka kile kibwana. Yes.
Kile kibwana.
Na.
Unyama unakuwa ni mwingi sana. Hivi kwa majina yako halali ambayo amekupa baba na mama unaitwa nani?
Naitwa Nestor Rashidi.
Nestor Rashidi. Sasa kwa nini mpaka utoke kwenye Nestor Rashidi mpaka uje kwenye nani hiyo nini tena?
Janja Nesto.
Janja Nesto.
Nadhani kilichobadilika hapo ni Janja Nesto ndio kipi hapo. Yes, na usitumia jina la Rashidi kwenye kitu kama usanii. Yaani Janja ni kitu kama changu cha usanii tu. Yeah.
Mara yako ya kwanza kuimba, kuingia studio tena ukiwa na NYAGO Man, ulijisikiaje?
Anijisikia furaha sana. Yeah, kwa maana NYAGO Man ni mtu kwanza, NYAGO Man ni mtu ambaye ana brandi. Yes, na nilikuwa mara ya kwanza kukutana naye studio. Yes. Na kufanya kitu na NYAGO Man peke yako utajisikia furaha. Utajisikia furaha. Nijisikia furaha sana studio. Yeah.
Kwa nini usitafuti timu nyingine ambayo unaweza ukafanya, kwa sababu naona sasa hivi hufanyi tena kazi kama zamani?
Siku hizi nafanya kazi. Naingia tena mtaani. Na ukiwa kwenye lebo kubwa au tutamani tena ushuke chini. Pale upo kwenye lebo kubwa, sitatamani toke pale niingie kwenye lebo za chini. Yes, yani kutoka Kirui, labda niondoke Marekani. Ndo natoka Kirui. Yeah.
Na tukija kwenye maisha ya wewe na Nyago, Nyago kama nani yako vile?
Nyago namchukulia kama brother yangu na kimuziki namchukulia kama baba yangu. Yeah.
Na kiupande mwingine nani aliyekushawishi kwamba no bana ingia kwenye muziki?
Aliyeshawishi kuingia kwenye muziki ni mjomba wangu, ashakuwa Marekani siku hizi.
Nani?
Anaitwa Emmanuel. Yeye ndo alishawishi kuingia kwenye muziki.
Na ili uingie kwenye Grand Music, changamoto gani ambayo ulipitia?
Kuingia kwenye Grand Music sikupitia changamoto, bali kwenye maisha kusai changamoto. Kuingia kwenye Grand Music, sababu mimi nilikuwa kwenye timu inaitwa The Best Music. Nilikuwa kwenye The Best Music, nikafanya kazi kwa kama kazi 6 hivi. Kutoka kwenye The Best Music kuingia kwenye Kirui ndio palikuwa changamoto. Nilifikia Kirui, nilianza bench kama mpira vile. Kama mchezo wa mpira. Kaja muziki wa Spy, ndio nilianza kuimba kwenye Kirui. Na nikapata nafasi nikaingia kwenye G2 Music. Na nikaanza muziki Kirui.
Labda ungetupa picha kwa sasa hivi Kirui pamebaki timu ngapi?
Kirui pamebaki timu tatu. Pamebaki Grand Music, Tigers na Star Girl.
The Star Girl. Wewe timu yako ipo wapi?
Timu yangu ni Tigers.
Bado ipo.
Ipo.
Lakini wasanii sio wale.
Wasanii sio wale.
Kwa nini wote waliamua kutoka kasoro yako wewe na wakamuingiza msanii mwingine ambaye anajiita Bob?
Sijaelewa.
Kwa nini wewe ukuamua na wewe kutoka? Ama kwa sababu wasanii wote walitoka, pakabaki wewe na wakamshirikisha msanii mwingine ambaye anaitwa Bob.
Kupenda kwanza brother. Moyo ukipenda kitu na ukifanyie kazi. Wale waliishi pale sababu Kile kipindi, sura kile kipindi na sasa ni tofauti. Yes, kile kipindi madogo alipigwa promotion na NYAGO MAN promotion sana, kipindi kile akapunguza. Na hawakuwa na moyo wa kupenda Kirui. Kwa nini mimi nisitoke? Na kwa nini King Command asitoke? Na kwa nini Chopo asitoke? Ni moyo tu wa kupenda Kirui.
Lakini walidai kuwa bana Kirui ni timu ambayo inadharau sana, na ukiangalia kuna yupo Paka pale na yupo NYAGO MAN, kiasi kwamba wanadharau sana, wanapelekesha watu, ndio maana waliamua kutoka.
Naana mtu akishawekwa huyu ndo mkubwa wako, hata afanyeje, akosee nini, yeye ndo kiongozi wako tu. Yes.
Kwa hiyo kitu gani ambacho unaweza ukatufungulia kutokana na Kirui?
Yaani sijui niwafungulieje. NYAGO MAN yuko pale kama mkubwa wa Kirui. NYAGO MAN fanya hiki, fanya. Usifanye hiki, fanya. E bana, hautaimba ngoma ya hivi au hautafanya kitu kama hichi, hautofanya. Sababu gani? Yeye ndo amesimama pale kama kiongozi. Yes. Na mimi nikiwekwa Janja, wewe ndo kiongozi. NYAGO MAN fanya hivi, anafanya. Hautofanya hivi, hatofanya. Sababu mimi ndo naye kiongozi. Yes.
Lakini pia nikutana na watu wakaniambia kwamba wewe ndo unajua kirefu cha CEO.
Sijui kirefu cha CEO.
Hujui kirefu?
Labda kamuulize CEO mwenyewe.
Ila CEO unaichukuliaje? Ni kama tafsiri yake ikoje?
CEO mimi namchukulia kama ni mtu alosimama kama kiongozi. Basi.
Basi. Kwa hiyo umchukulie kama mtu fulani ambaye kirefu chake ni hichi na hichi na hichi. Hivi Nyago ashakushauri kuvuta sigara?
Bado.
Kunywa pombe? Kwa nini labda?
Peke yake hatumii pombe, anakushauriaje utumie pombe?
Kwa nini labda hajawahi kuambia kitu kama hicho?
Nyago anachukulia mimi kama mdogo wake. Hivi mfano unakuwa brother zangu, utanishawishi mimi ninywe pombe?
Inawezekana.
Kivipi?
Inawezekana tabia ya mtu.
Ya tabia hiyo kama tabia ya mtu, yeye ana tabia hiyo.
Hivi unataka kutumaanishia kuwa una uhakika kuwa Nyago hatumii kilevi chochote?
Nyago hatumii kilevi chochote.
Sigara vile?
Labda utakuta kwenye mziki anavuta sigara. Yawezekana. Hata mimi kwenye mziki naweza nikavuta sigara. Bali niko kwenye kazi kabisa. Ila home situmii.
Sawa. Tukiachana na masuala ya mziki kidogo, labda faida gani ambazo ushazipata kwenye mziki wako hapo Kirui?
Kwa mziki nishapata faida nyingi sana. Kwa mziki nishapata mavazi, nishapata baiskeli, nishapata viatu. Nishapata faida nyingi sana. Nishapata simu. Yes.
Kama simu ya shilingi ngapi?
Alipata simu kama ilikuwa 350,000.
Baskeli?
Baskeli ilichukua 450,000.
Laki?
450,000.
450,000.
Yes.
Baiskeli. Sawa, tukija kwenye mavazi?
Kwenye mavazi kuna mavazi ya 20,000. Yes, kuna mavazi ya 30,000, mavazi ya 40. Yes.
Tukija tukisoma kwenye suruali pensi yako ambaye iliwahi kuwa kama suruali imeandikwa Asante Tanzania. Nikisoma hivyo unakumbuka kitu gani?
Asante Tanzania. Ni kipindi cha nyuma hapo tulifanya muziki wa Asante Tanzania. Ndio kulitoka suruali Asante Tanzania. Yes.
Mmepokea bure au ndio hivyo mlichapisha wenyewe kama Kirui?
Hii tulichapisha wenyewe kama Kirui. Yes.
Na hiyo kampuni ya UNHR ilitoka wapi? UNHCR. Aliamua kuichapisha nani kwenye hizo suruali?
Mimi sijui, labda NYAGO MAN peke yake. Sababu yeye ndo alisimamia kuchapisha mambo haya.
Masuruali na nini? Ukiwa na NYAGO MAN vitu gani ambavyo unavimisi kutoka kwake?
Anajimisi furaha yake, anamisi. Na anamisi ujeshi wake. Yes.
Kuna skendo zinaenda kwamba NYAGO MAN anapenda sana kuchukua wanawake wa timu yake, wanawake ambao anafanya nao kazi. Hicho kitu unakichukuliaje kama wewe?
Balida. Yes, mwanaume. Na wewe wengine mwanamke. Balida tu. Inaenda hiyo.
Inaenda.
Yes.
Kwa hiyo sometimes inakaa yani.
Fresh kabisa.
Wewe ushawahi kushuhudia Nyago anatongoza wanawake wangapi mbele ya macho yako?
Bado.
Bado.
Yes.
Kwa nini sasa una support jambo hilo?
Wewe si uliuliza? Anawachukuaje?
Mademu wa Kirui.
Yeah.
Yes, yeye ni mwanaume au ni wanawake.
Yeah.
Ila kushuhudia sijawahi kushuhudia.
Yeah.
Yes.
Kwa sasa hivi tumekuona bana umepotea toka tusikie nyimbo fulani ambayo mliimba kama huzuni. Ya sijui mlikuwa mnaimbia nini. Ilikuwa nyimbo gani tena?
Maana tata.
Maana tata ya ile nyimbo nasikia toka siku ile, nadhani ina miezi mingapi tena?
Ashakuwa kama miezi mitatu hivi.
Mitatu. Toka kipindi hicho mpaka sasa hivi bado sijakuona mtandaoni mdogo wangu.
Mziki sio kukurupuka kabla zangu. Siwezi katoa kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nyingine. Mwezi wa tatu mwingine. Inabidi pumzishe akili hichi, labda kitu kingine chapo mbele kinaweza kikawa kikubwa.
Na tukiangalia labda mazoea mlivyotuzoeza toka zamani. Zamani tunakumbuka Tiger alikuwa anatoa miziki. Yaani unageuka, unajua bana unatembea lakini unageuka unakuta mziki mwingine. Unageuka unakuta mziki mwingine. Labda pale tulikuwa tushazoea motion fulani ambayo ilipelekea kwamba kusema Kirui inapambana kinamna nyingine. Lakini kwa sasa hivi mnatoa nyimbo kwa msimu.
Kile kilikuwa kipindi cha zamani na mambo waga yanabadilika. Hivi tushakuwa kipindi cha sasa. Zamani kipindi hicho wanatoa hivi, wanatoa hivi, mimi sikuwa kwenye Tigers. Wala Bobo hakuwa kwenye Tigers. Yes. Au siwezi kafahamu kwamba walikuwa wanafanyeje hadi watoe muziki hivyo mara hapa mara hapa mara hapa, sikuwa najua. Labda kisasa naweza nikafahamu. Yes.
Nyago usha kufanyisha kazi?
Labda kazi gani?
Kazi yoyote ile ya nyumbani kwake, bana kanichotee maji, huwa ananichotea maji. Msaidie mke wangu kitu fulani.
Ashanifanyisha.
Kwa nini sasa?
Yes, bla zangu. Anakosaje kunifanyisha kazi? Dogo, nenda kachukue kitu fulani, naenda. Narudi tena naweka pale.
Wewe unajisikiaje anapokuwa?
Furaha tu. Sinaishi kama nyumbani kwetu.
Happy happy yani.
Yaani furaha furaha tu. Dogo nakutuma Makere kachukue mke wangu kitu fulani. Naenda afu narudi tena.
Kama mara ngapi aisha kutuma?
Siwezi kuhesabu. Mara nyingi tu.
Utajisikiaje pale ambapo mama yako akisikia hiyo taarifa au baba yako akasema kwamba ule mshikaji anakupelekesha sana?
Mama yangu hawezi akasema hata kitu. So kule naishi kama nyumbani. Na hapa naishi kama nyumbani. Mama yangu anaweza anituma dogo, nenda sehemu fulani kachukue kitu fulani, naenda narudi. Nikifika pale na hapa hivi hawajui niko wapi. Maombi pale nafika nako. Dogo nenda Makere kachukue kitu fulani au nenda sehemu fulani kachukue kitu fulani, naenda narudi. Labda NYAGO Man amenituma, mamangu naye kaniita anitume. Hapo naenda kwa madha kwanza. Nafuata vya madha.
Labda vitu gani ambavyo upendagi kumuona Nyago akikereka kutoka kwako?
Huwaga mimi sipendi Nyago awe na hasira. Napenda kila saa Nyago afurahi. Ndo maisha. Yeah.
Sawa, tukija upande mwingine nadhani kwamba umeongelea kitu ambacho kimeongelea umaarufu na talent na nini. Sawa, tukija upande sasa wa baby baby, wanawake wale. Ushakumiliki wanawake wangapi kwenye timu yako? Vile tupo kwenye ndio vile umepata jina umaarufu, wanawake wangapi ambao ushawamiliki?
Mimi huwaga siwazi mwanamke.
Kwa nini?
Nawaza kazi yangu tuende mbele.
Kwa nini?
Au ukinitazama mimi na wanawake wapi na wapi na zangu. Bado. Inabidi waanze kazi kwanza kisha wanawake baadaye. Yes.
Kwa hiyo wanawake wanakuchukulia kama mtoto?
Aso mtoto. Kuna wanawake wengine wanachukulia mimi mtoto. Na kuna wanawake wengine wanachukulia mimi mtu mkubwa. Yes.
Kwa hiyo sasa hivi mahusiano wewe huna? Tatizo ni au ndio hivyo?
Mimi nawaza kitu changu. Nawaza kitu changu kiwe kikubwa baadaye. Siwazi wanawake wanifanye mimi niwe mkubwa baadaye. Nawaza kitu changu kiwe kikubwa baadaye. Yes.
Ushawahi kufikiria kuacha muziki? Kwa nini?
Muziki ni kitu ambacho nishakipenda. Na najua kitanifaidisha baadaye. Afu tena niache brother. Si nitakufa kweli?
Utakufa na nini sasa?
Sifikiri kuacha muziki. Yes.
Unajisikiaje mtu akikwambia kuwa hujui kuimba?
Kawaida. Hata Yesu hakupendwa na wote. Na mtu hatupendwa na wote.
Hatupendwa na wote.
Yes.
Lakini wale ule rafiki yako wa karibu akwambie, mwanangu wewe unaimbaga basi tu kwa sababu upo kwenye lebo kubwa lakini hujui.
Ananipa bidii.
Anakupa bidii.
Ili siku moja ajue najua. Yes.
Ushakujutia muziki wako?
Amna.
Kwa nini labda?
Mimi muziki wangu waga naingia studio, napiga muziki pop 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 namaliza. Natupa kwenye mashabiki. Yes.
Utajutiaje blaza? Ushaingia studio, ushaamini kitu chako hiki kinaenda au hakiendi, ushaenda naamini. Ukienda studio, hiki tunafanya basi tu, hata nyewe hicho kitu kinaenda hakiendi. Lakini ushaingia studio hapa, hiki kitu kuwe nini kuwe nini kinaenda, ushaamini kitu chako, tukijutia tena.
Yeah.
Yes.
Changamoto gani ambayo huwezi ukaisahau katika maisha yako?
Mimi bado sijapata changamoto kwenye maisha yangu.
Hujapata.
Bado.
Kwani sasa hivi unaenda umri gani? Miaka mingapi?
Mimi naingia kwenye miaka 16.
16.
Yes.
Kwa hiyo bado mdogo sana, mdogo wako.
Bado mdogo sana.
Elimu vipi? Ulishia darasa ngapi?
Elimu nimeishia darasa la 3.
La 3. Sekondari, primary?
Sekondari.
Kwa nini ukuendelea labda?
Mimi nasoma Kiingereza sasa hivi. Afu vitu vili kichwani, afu tena muziki itanikost. Yes.
Kwa hiyo muziki ndio sababisha shule ukakata?
Kiingereza ndio kisababisha shule ya kawaida nikakata.
Kwa baada ya yani kabla ya kuwa mwanamuziki ulikuwa mwanafunzi wa Kiingereza?
Nilikuwa mwanafunzi wa high school. Masomo ya kawaida.
Yeah. Baada ya kumaliza masomo ya kawaida, yani nani muziki ndio yani shule ya Kiingereza ndio ilisababisha ukaikata shule ya kawaida?
Mimi nilikuwa mtu napiga muziki huku na nasoma shule ya kawaida huku. Nikaamua nitoe shule ya kawaida niingize Kiingereza, si kama vile vile zamani tu.
Vitu gani ambavyo huwezi ukavipenda kwenye maisha yako vikutokee?
Vitu gani? Kuachana na mama yangu au kuachana na baba yangu ndio kitu kinachoniumiza au kitakachoniumiza kwenye maisha yangu. Kuachana na babangu na mamangu na marafiki zangu. Au mtu kunidharau, ule mtu ambaye nilikuwa namheshimia nidharau, kinaniumiza sana kwenye maisha yangu. Yes.
Wasanii gani wa kike ambao ukiwaona huwapendaji?
Nawapenda wote. Yes.
Usha kufikiria kufanya collaboration au kukaa chini kumwambia Nyago maana tufanye collaboration na Huba?
Amna.
Nani huyu Edwin?
Amna.
Kwa nini labda?
Kufanya collaboration na Huba
au na Edwin?
Labda mwenyewe afanye collaboration na Janja wa Kirui.
Kwa nini?
Mimi nafanyaje na collaboration taimba nini? Mimi na Huba taimba nini?
Asi plan ya muziki?
Mimi na Edwin taimba nini?
Kwa hiyo unaamini sana ile kauli ya kusema kwamba mmeshafika mbali na kwa sababu mtu uliopo mbali huwezi ukaenda kuomba collaboration?
Mimi sijafika mbali. Ila hapa hapa kambini nishakuwa mbali. Nishakuwa Kirui brother. Niko mbali. Hapa kambini lakini.
Nyago hajawahi kuomba collaboration?
NYAGO Man kambini bado.
Kuna nyimbo fulani imetoka bado ni mpya inaitwa Alfo, ni nyimbo ya nani?
Alfo. Alfo ni nyimbo ya ule ambaye alimba naye.
Ni nyimbo ya nani ya Alfo ane Alfo? Kwani Nilo Pani.
Lilo Pani.
Kwa nini ni nyimbo ya nani?
Lilo Pani yule yule.
Ilipostiwa kwenye channel ya nani?
Ya NYAGO Man.
Kwa nini?
Ishatokea.
Kwa nini?
Si mimi naweza nikafanya collab na wewe. Nakupa hela. Ila wewe upo maarufu kunishinda. Ila kwambia bwana, huu muziki post kwenye channel yako. Sinajua mimi bado sijawa maarufu. Najua nitatoboa kwako.
Sawa. Sawa, nikupe mfano. Kwenye timu tuko watu wanne. Watu wanne tuna channel. Afu hiyo channel yetu naenda kumuomba mtu maarufu mimi, naenda kumuomba mtu maarufu nini collaboration. Nitaenda peke yangu au tutaenda wote?
Tutaenda wote.
Haya. Kwa nini niende peke yangu? Sina maana ile kazi nimeshirikishwa.
Wapi?
Ina maana yule ambaye ameitaka hivi, ameitaka mtu kazi, amekuja kwenye timu bana namtaka fulani nifanye naye kazi, si ndio hivyo? Lazima si aende mmoja. Haya, nimeenda kufanya nyimbo kule, lazima aposti kwenye channel yake, si ndio hivyo? Haya, kwa nini sasa niende mimi nipo kwenye team, niende mimi nikaombe collaboration, alafu niende peke yangu, and then tena ile nyimbo ambayo naenda kuimba inapostiwa kwenye channel ya yule yule? Hicho kitu kinakaa kweli?
Upande mwingine kinakaa, upande mwingine hakijakaa.
Akijakaa kwa nini?
Ule bado hajawa maarufu. Alafu NYAGO Man ashakuwa maarufu. Anaamini NYAGO Man akishaposti kazi yake itaenda.
Hivi unaaminia peke yake angepost kazi yake ingeenda?
Ah, inategemeana na uendaji wa kazi yake. Unajua kila mmoja anafanya kazi kwa kutaka chaneli yake ifike sehemu fulani. Yeah.
Mziki toa kwanza hela kisha upate umaarufu, kisha tena uvune baadaye.
Au sio?
Ndio hivyo.
Ah, kinawezekana kwa nini?
Inawezekana kwa nini?
Usema kiwezekani na kinawezekana. Sawa, hakiwezekani umeshatoa sababu. Kinawezekana kwa nini?
After nishasahau swali.
Umeshasahau swali. Una mambo mengi sana mdogo wangu. Sawa bana. Tukiachana na hapo kwamba wewe kama wewe umepewa nani fursa ya kusema kwamba no bana, wewe hii team unatakiwa imiliki. Wewe kama Janja Nesto. Wasanii gani ambao papo kwa hapo unaweza ukafanya nao collaboration?
Kwenye timu hiyo hiyo au?
Yaani ndio hivyo bana, mimi sasa hivi mimi ndio kiongozi, so na kidogo na mamlaka ya kipekee yangu naweza nikafanya collaboration na watu kama hawa.
Hapo kampeni.
Yeah.
Nafanya na NYANGO MAN. Nafanya na King Command, nafanya na Bobo. Nafanya na wale wale timu yangu vile.
Na timu yako. Kwa nini?
Kwa nini? Inabidi kwanza ni wao kwanza. Kipaumbele ni wao kwanza. Labda kabla yao nje sasa. Yes.
Hauzi. Sawa, nakubali. Sawa, unawaambia nini watazamaji?
Watazamaji wazidi kufuatilia Henry Media. Na suni tunaachia kitu kama Tigers. Wazidi kutufuatilia wasituchoke. Yes.
Sawa bwana. Ngoja mimi nikupe fursa kusalimia watu watatu.
Ya salamu ya kwanza ifike kwa babangu, na salamu ya pili ifike kwa madhangu, na salamu yangu ya tatu ifike kwa NYANGO Man CEO wangu. Thanks.
Asante sana.